Mtazamaji wa Global TV, part 2 ya exclusive interview. Hapa tumekutana na baba yake mzazi wa dada yule ambaye alikuwa ameambiwa na baba yake kwamba lazima afanye kazi za kiume, kazi ngumu, ambaye anatengeneza vioo pamoja na uwekaji wa vioo pamoja na tinted kwenye magari. Mzee, habari yako?
Salama kabisa mwandishi wa habari.
Tunataka kufahamu kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Yusufu Banyanga.
Yusufu Banyanga, tulifanya exclusive interview na mwanayo juu ya kazi yake anayoifanya juu kwenye uwekaji wa vioo pamoja na tinted kwenye magari, na alisema kwenye interview kwamba wewe ulimlazimisha kufanya kazi ngumu, kazi za kiume. Kwa nini? Tunataka kufahamu
Ya, sio kumlazimisha ila nilimhamasisha afanye kazi ngumu. Lakini tangu utoto alionyesha dalili ya kufanya kazi ngumu ngumu, hakuwa legelege sana. Na nilipenda basi asupport afanye kazi za fundi kwa sababu na mimi ndio kazi yangu niliyoanzia maisha mpaka nikafikia hatua ya kuwa mfanyabiashara. Ndio.
malengo yako kwake ni yapi?
Malengo yangu kwake ni yeye kuwa mfanyabiashara, lakini atafanya biashara ambayo tayari anaifahamu na ataweza kusimamia wafanyakazi ambao kazi wanaofanya hao wafanyakazi anaifahamu. Kwa hiyo itakuwa sio rahisi kudanganywa. Atajua hapa fundi amekosea kubandika kioo au fundi amekosea kuweka tinted. Hasa lengo langu ni yeye kuwa mfanyabiashara mkubwa wa vioo vya magari.
Wewe umefanikiwa kwa namna hiyo kumshawishi mwanao na kuingia kwenye biashara kama hiyo, pamoja ni ngumu lakini anaweza kuifanya. Unatoa wito gani kwa wazazi wengine juu ya kuwatengeneza vijana wao kujitegemea kuliko kuwa tegemezi?
Safi sana mwandishi wa habari, swali moja zuri sana. Kwanza kabisa wewe kama mzazi unatakiwa ujue kwamba kesho upo, kesho kutwa haupo. Wewe kama mzazi unatakiwa ujue kwamba kesho nitakuwa na pesa na kesho kutwa nitakuwa sina pesa. Kwa sababu hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kumwandaa mtoto wako katika taratibu zote za kimaisha zinazotakiwa, za shida na za raha. Mimi ni mfanyabiashara, lakini sikupenda mtoto wangu abweteke dukani, na hapa anapofanya anafanya kazi ni kwenye kampuni yangu, lakini bado anafanya kazi ya ufundi na analipwa mshahara wake. Kwa hiyo kwa wazazi wenzangu na washauri kwamba ni vizuri zaidi wasiwalee watoto kwa kuwadekeza sana, kwa sababu hawajui kesho yao. Wawalee watoto wakijua kwamba hawa watoto ni taifa la kesho ambao watajenga familia yao. Kwa hiyo mtoto anapofanya kazi kwako, mlipe mshahara wake kama unavyoweza kumlipa mfanyakazi mwingine, kwa sababu unatengeneza kesho yake. Ndio maana mtoto wangu alienda jeshini JKT, amefanya kazi miaka 3 na nyumbani kulikuwa hakuna shida yoyote. Lakini hiyo ilikuwa ni katika kutengeneza kesho yake.
Labda kwa vijana hasa wasichana, namna ya kujituma kwenye kazi au kufanya kazi kama hizi, unatoa ushauri gani wewe kama mzazi?
Ya, kwa upande wa watoto wa kike, wasichana kwa ujumla, kwanza natoa ushauri wasichague kazi. Sisi tumetembea China, Taiwani, Italia, kila kazi ya mwanamke mwanaume anafanya, kazi ya mwanamume mwanamke anafanya. Wanaendesha mpaka magreda, wanapasua mpaka mawe. Kwa hiyo hiyo sera ndio niliyokuja nayo kwenye familia yangu, kwamba watoto wanatakiwa wajue kwamba hakuna mtoto wa kike wala mtoto wa kiume, kazi zote zinawezekana, mradi ziwe ni kazi za halali. Sasa hivi ajira zimekuwa ngumu, hakuna ajira. Kazi yoyote ambayo ni ya halali, bila kujali ni kazi ya nguvu au ni kazi nyepesi, wafanye, na pia wawe waaminifu wakipata kazi za kufanya, wawe wabunifu wakipata kazi za kufanya, wawe na bidii wakipata kazi za kufanya. Hiyo ndiyo dawa ya kuwatoa kimaisha, bila kuwa tegemezi kwenye mali za familia. Mara nyingi tunaona mizozo katika familia inatokea, hasa inapotokea baba kafariki au mama kafariki, watoto wanabaki wanagombana, wanagombania mali za marehemu. Lakini kama utakuwa umewajenga kikazi, kibiashara, wala hawatakuwa na muda wa kugombania mali za kwako wewe marehemu, isipokuwa watakuwa na maisha yao, na zile mali wanaweza wakaweka utaratibu mzuri kwamba ni jinsi gani zitaendelezwa.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania kwa ujumla?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, japo kuna maswali magumu sana ya Watanzania, na washauri kwamba sasa hivi tuko Tanzania ya viwanda, hapa kazi tu. Ni kweli sasa tufanye kazi tu, tuache bla bla.
Ili tuweze kuongeza kipato, ikiwezekana tufikie mpaka hatua za viwanda. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante, karibu tena.
Asante. Naam, mtazamaji wa Global TV, huyo ni baba yake mzazi na mwanadada ambaye yeye ni fundi wa kubandika vioo pamoja na kuweka tinted za magari. Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.